Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, awali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, once again nimerudi on air. Usiku wa kuamkia leo kuna tuzo kubwa zimetolewa huko nchini Nigeria pale Lagos. Nazizungumzia tuzo za soundcity MVP Awards, zimetolewa mwaka 2020 siku ya jana, usiku wa kuamkia leo tuseme. Wasanii wengi wameibuka kidedea kwenye tuzo hizo, lakini kidogo mambo si shwari kutoka hapa East Africa. Inabidi tu niwatonye mapema kabisa kwamba mambo sio shwari. Msanii mmoja tu nadhani ndo ametuwakilisha vizuri, msanii tutamjua baadaye, msanii mmoja ambaye ametuwakilisha vizuri kutoka hapa East Africa kwenye tuzo hizo za soundcity MVP Awards zilizotolewa huko nchini Nigeria pale Lagos. Kwanza kabisa kuna wasanii ambao walitumbuiza kwenye tuzo hizo. Mmoja kati ya wasanii ambao wametumbuiza kwenye tuzo hizo ni nguli huyu wa muziki huu wa Bongo Flava, mtu ambaye anatuwakilisha vizuri sana anapoenda huko nje, namzungumzia Diamond Platnumz. Alifanya performance moja ambayo iliwashangaza na iliwaacha baadhi ya Wanigeria midomo wazi wakistaajabu vitu ambavyo mtoto wa Tandale alienda kuvifanya huko. Mfano, naomba nianze kusomea baadhi ya tweets za baadhi ya watu ambao walishuhudia performance yake kwenye tuzo hizo, wa Nigeria hawa. Mfano huyu anaitwa Simon Kusaga, yeye alisema Nigerian artists are watching and learning from Diamond Platnumz, live performance on point, no DJ track 1, kwamba wasanii wa Nigeria wanajifunza sasa kutoka kwa Diamond Platnumz jinsi ya kumiliki jukwaa na kufanya performance iliyotukuka. Mwingine let's say anaitwa Axis anasema the best performance so far at soundcity MVP Awards 2020 came from Diamond Platnumz. So wengi wameona Diamond Platnumz ndo amepiga show kali kuliko wasanii wote ambao waliperform usiku wa kuamkia leo kwenye tuzo hizo za soundcity MVP Awards. Ebane, hongera sana Diamond Platnumz cause umetuwakilisha vizuri kwenye tuzo hizo za soundcity MVP Awards usiku wa kuamkia leo. Sasa sawa, kuperform vizuri umeperform, tuzo vipi baba? Hebu twende tukaangalie list ya wasanii wote ambao wamechukua tuzo usiku wa kuamkia leo katika tuzo hizo za soundcity MVP Awards zilizotolewa huko Lagos nchini Nigeria. Bila kupoteza muda tuanze na kategori ya kwanza ya Best New MVP. Hii ni ya msanii bora anayechipukia, unaweza ukaita pia Best New Artist of the Year, msanii bora aliyechipukia wa mwaka barani Afrika nani? Hapa nakumbuka alikuwepo mwana East Africa mmoja, alikuwepo Mario, sio? Lakini tuzo napenda tu kujuza kwamba imeenda kwa Rema Odo kutoka nchini Nigeria, Dumebi Hitmaker, Dumebi na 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 na. Bila kupoteza muda tuende kwenye Best New Collaboration, nyimbo bora ya kushirikiana. Hapa pia ilikuwepo ngoma ya Diamond Platnumz, ilikuwepo ngoma ya Prince KB, ilikuwepo ngoma nyingi tu zilikuwepo hapa, na tuzo imeenda kwa tuzo ya Best Collaboration of the Year imeenda kwa Prince KB. Diamond amelamba unyayo hapo. Bana, ngoja tuangalie, tuendelee kuangalia, maybe kuna yoyote tutaipata hapa. Na hii list nzima napenda tu kujuza kwamba nimeitoa katika application yetu ya Middlesimba, inapatikana Play Store. Unaweza kuingia Play Store pale, search Middlesimba uangalie list nzima, japo na kusomea hapa yote. Tuzo ya Best Pop, huyu ni mwana pop bora wa mwaka barani Afrika. Imeenda kwa Joeboy. Bana, hapa pia hatupo, hakuna msanii wetu yoyote ile kutoka hapa East Africa ambaye amechukua hiyo best pop, imeenda kwa Joeboy. Twende kwenye best hip hop, mwana hip hop bora. Tuzo ya best hip hop imeenda kwa Khaligraph Jones although kutoka East Africa. Bana, tunajivunia sana kuwa na mtu kama Khaligraph Jones hapa East Africa. Hongera sana mwamba, unaendelea kuipeperusha vizuri kabisa bendera ya muziki wetu hapa East Africa duniani kote, sio mchezo jamani. So Khaligraph Jones ndo mwana hip hop bora barani Afrika, ametuwakilisha vizuri kabisa, hajatuangusha. Twende kwenye best no African Producer of the Year.
Amechukua Rakshe. Tuende kwenye Best Female MVP. Hapa amechukua yani msanii bora wa kike wa mwaka. Hapa alikuwepo wakali kama Teni, alikuwepo Yemi Alade, alikuwepo Tiwa Savage, lakini tuzo imeenda kwa Teni. Hongera sana Teni Odho kutoka nchini Nigeria. Tuzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka, hapa alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo Wizkid, alikuwepo Davido, alikuwepo Burna Boy. Vipi hapa tumepata jamani? Jamani, mchezo pia hapa umeungua. Hilo ndo jibu. Nimekuuliza swali afu nakupa jibu. Mchezo pia hapa umeungua. Diamond hajachukua, amechukua Burna Boy Odho kutoka nchini Nigeria. African DJ of the Year, DJ Spinall amechukua tuzo hiyo. Tuende kwenye Digital Artist of the Year. Hapa alikuwepo Davido, alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo Wizkid na wasanii wengine kadha wa kadha, lakini tuzo imeenda kwa Davido. Diamond Platnumz pia hapa ameambulia manyoya tu, hajachukua. Okay, tuende kwenye Listeners Choice. Alikuwepo Harmonize na ngoma nyingine kadha wa kadha. Harmonize alikuwa na kainama hapa, lakini Harmonize mchezo umeungua. Amechukua Fireboy DML. Bana, michezo inaungua tu. Kwa nini? So Harmonize pia hajachukua tuzo hiyo na alikuwa kwenye kategori moja tu. So up to there, kiufupi tu Harmonize hayupo kabisa kwenye list ya washindi kwenye tuzo hizo za Soundcity MVP Awards zilizotolewa usiku wa kuamkia leo huko Lagos nchini Nigeria. Kama ulivyofahamu, Harmonize mwaka 2019 wote hajachukua tuzo hata moja. Sijajua shida ni wapi au anakwama wapi, lakini mwaka wote 2019 hajachukua tuzo hata moja. So hii pia ameambulia manyoya. Tuende kwenye Viewers Choice. Hapa zilikuwepo ngoma kadha wa kadha. Diamond Platnumz pia alikuwepo hapa, lakini ameambulia manyoya kwa mara nyingine tena na tuzo imeenda kwa Naira Marley. Video of the year, hapa zilikuwepo video nyingi tu na Diamond pia alikuwepo hapa, alikuwepo Tiwa Savage, alikuwepo na wasanii wengine kadha wa kadha, lakini video of the year amechukua jamani, Tiwa Savage Odho kutoka nchini Nigeria. Diamond pia hapa ameambulia manyoya. Song of the Year, hapa pia alikuwepo Diamond Platnumz, ngoma yake ilikuwepo ngoma ya Burna Boy, ilikuwepo ngoma ya Wizkid, ilikuwepo ngoma ya Davido, lakini napenda tu kujuza kwamba kwa masikitiko makubwa natangaza kwamba Burna Boy amechukua tuzo hiyo na Diamond ameambulia manyoya. Tuende kwenye kategori ya mwisho ya msanii bora wa kiume wa mwaka barani Afrika, au kizungu mnaita African Artist of the Year, msanii bora wa kiume wa mwaka. Hiyo ndo ya mwisho. Kama Diamond hajachukua hapo, basi mchezo ndo umeungua hapo. Alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo Davido, alikuwepo Wizkid na wasanii wengine kadha wa kadha, lakini kwa masikitiko makubwa napenda kukutaarifu tu kwamba tuzo hiyo haijaenda kwa Davido, haijaenda kwa Wizkid wala haijaenda kwa Diamond Platnumz, ila imeenda kwa Burna Boy. Da, kwa masikitiko makubwa ndio maana nikakwambia. So mwana East Africa ambaye ametuwakilisha vizuri barani Afrika ni Khaligraph Jones. Hongera sana kutoka 254 kwa kutuwakilisha vizuri kabisa. Diamond hajachukua tuzo yoyote ile, wala Alikiba alikuwa yuko nominated, wala Harmonize hajachukua tuzo yoyote ile, wala Rayvanny hajachukua tuzo yoyote ile. Kwa masikitiko makubwa napenda kujuza tu kwamba mchezo umeungua. Bye bye till the next time. Jina langu naitwa Middlesimba. Usisahau kudownload application yetu ya Middlesimba right now inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja, download kisha fungua, kaa nayo kwenye simu yako upate update zote muhimu ambazo unastahili wewe kuzipata. Bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download, Kisha maliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.